Madhara ya kufanya tendo la ndoa wakati wa period. Kufanya mapenzi wakati wa hedhi ni kitendo cha kufanya mapenzi na msichana au mwanamke aliye katika siku zake. Si vizuri kushiriki tendo la ndoa pindi mwanamke akiwa katika siku zake. Leo nitazungumza athari ambazo unaweza kuzipata kwa kufanya tendo la ndoa wakati wa hedhi. Madhara kwa mwanaume. Namba 1, kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu. Madhara ya pili ni maambukizi katika tezi dume. Hii inaweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Namba 3, kuziba kwa njia ya mkojo. Namba 4, mwanaume atapata athari mbaya ya kisaikolojia kwa kuwa anafanya tendo la ndoa katika mazingira machafu. Hali hii itakayompelekea kutofurahia tendo la ndoa kutokana na hali ya umajimaji, utelezi au harufu kali na mbaya, na hivyo kuona kuwa wanawake ni wachafu. Madhara kwa wanawake. Namba 1, kupatwa na maambukizi ya viungo vya ndani vya uzazi kama vile shingo ya kizazi, mirija ya uzazi kwa ujumla wake. Pia anaweza kuwa na tatizo la PID, tatizo ambalo linaweza kuathiri mfumo wake wa uzazi. Maumivu makali ya tumbo, hasa kwa wale wanaopata maumivu wakati wa hedhi. Namba 3, utokaji wa damu unaweza ukaongezeka kuliko vile inavyotoka wakati wa hedhi yake. Namba 4, kuvimba kwa kuta za ndani za uke, kwa kuwa wakati wa hedhi kuta za ndani zenyewe huwa tayari zimevimba au kutanuka. Hali hii pia itamsababishia maumivu kwenye uke wakati wa tendo la ndoa. Hivyo sio vizuri kushiriki tendo la ndoa wakati wa hedhi, si kwa mwanaume, si kwa mwanamke. Asante sana.